Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafida Honesty, lakini this time wananiita Mr Updates, na this time nimekuletea updates kuhusiana na movie au series ya BestFriend kutoka kwa mtu mzima Clamvevo. Ebana, nina uhakika wanafamilia wengi wa Shafii TV walikuwa wanaifuatilia sana series mpya ya BestFriend kutoka kwa Clamvevo, na hatimaye tayari imeshafika mwisho. It means ni final. Ebana, tuliachia episode ya 4 ambapo Clam alikutana na yule binti ambaye anaonekana kuwa alifanana sana na Sasha, binti ambaye anafahamika kwa jina la Sanura. Lakini all in all, kuanzia episode ya kwanza, episode ya pili, episode ya tatu pamoja na episode ya 4, yani kule kote ambako tulikuwa tunaangalia ilikuwa ni ndoto tu, yani Clamvevo alikuwa anaota. Lakini pia ukipitia series ambazo zimepita, ambazo pia nimezifanyia video reaction, nilikujuza pia kuwa yawezekana hii movie huko ambako inaenda itakuwa ni ndoto tu, Clamvevo anaota na mwisho wa siku ataendelea na harakati zake za kiskuli. Na of course tumeona kuwa ile movie ilikuwa tu ni ndoto. Clamvevo anaota kuwa akienda shuleni atakutana na wakina Zumba, atakutana na Sasha, mwisho wa siku atakuwa ni BestFriend yake. Lakini kulikuwa na washikaji ambao design kama walikuwa wana battle pamoja na Clamvevo, ndo wale wakina Zumba, end of the day wakambaka Sasha. Lakini pia Clamvevo akaenda jela wakati ana homa yake ya kusahau, lakini alirudi mtaani akiwa mzee sana baada ya miaka kama 30 hivi, na mwisho wa siku akakutana na mtu ambaye anafanana na Sasha. All in all, ni movie yote ambayo ulikuwa umeiona ilikuwa ni ndoto tu, Clamvevo anaota. Ebana, lakini usiku ambao Clamvevo alikuwa anaota ile ndoto yake ni ule usiku ambao ikifika kesho yake Clamvevo anakwenda kuripotishwa shule. Na tumeona pia Clamvevo alichelewa sana kuamka kutokana na ndoto ndefu na ndoto ambayo ilichukua muda mrefu sana wakati Clamvevo analala. Lakini pia Clamvevo ile ndoto yake inaonekana ilitoboa mpaka asubuhi, na ndio maana alichelewa sana kuamka. Na of course utaona hii scene baba yake anamwamsha kuwa bana, leo ndo siku ambayo inatakiwa twende shule nikakuripotishe, lakini unachelewa sana kuamka. Na ndo pale ukirudi nyuma kidogo, mama yake na Sanura alikuwa amemshika Clamvevo baada ya kuulizwa jina lako ni nani, na mwisho wa siku tukaona huku baba yake pia amemshika kichwani. Sasa ni creativity kubwa by the way. Tumeona pia comment nyingi, kuna watu ambao wana appreciate, lakini kuna watu wanasema bana, tulijua tutapata pia season 2 na vitu kama hivyo, lakini kubwa kwa Clamvevo tayari tumeshamalizana naye kwenye series yake ya BestFriend kwa sababu tayari imeshafika mwisho, yani namba 5 na ndio pia ni final. Lakini kwa sasa Clamvevo anajiandaa kutuletea Big Boss season 2. Tuliona Big Boss season 1, lakini pia akatuletea BestFriend, na this time yupo anajiandaa kwa ajili ya kutuletea Big Boss season 2. Big shout out kwa Clamvevo, big shout out kwa madirector, lakini pia big shout out kwa wahusika wote kwenye BestFriend. Tumeona ni bonge moja la series by the way. Tumependa the way ambavyo Clamvevo amefanya mambo yake humu, lakini pia tumependa washiriki wote the way ambavyo wamefanya pia mambo yao, yani wame act fresh kabisa. Lakini kubwa ni ile sehemu ambayo Clamvevo alienda shuleni tena akamkuta mwalimu mpya, na ndo yule mshikaji ambaye alikuwa naye kwenye Big Boss, na yeye pia akiwa kwenye chama la Freemason akiwa kama mwalimu mwingine tena, na akaanza kumwektia Clam kama akimwona kama ni zezeta fulani hivi. Of course ni bonge moja la scene pia. Big shout out kwa wote ambao pia wamehusika kuifanya BestFriend kuwa bonge moja la series na series ambayo inapendwa sana. Ebana, mimi pamoja na timu yangu ya Shafii TV ni moja kati ya watu ambao tunaifuatilia sana series mpya ya BestFriend. Ebana, program manager Sodawaya Official ni moja kati ya watu ambao wanaifuatilia sana, lakini pia marketing manager Ochunecha Smart Boy ni moja kati ya watu ambao wanaipenda sana Series mpya ya Best Friend na wanahakikisha hawapitwi na kila episode. Ebana, ni noma sana. Ebana, lakini kingine ambacho nimekipenda kwenye hii series, tumeona baada ya Mwakatobe kumpeleka mtoto wake shuleni, vitu ambavyo amekutana navyo Clamvevo ni tofauti kabisa. Tumeona wakina Zumba kwenye ile ndoto walikuwa wanakaa backbencher, yani kule nyuma ya madawati, lakini tumeona pia Zumba yuko mbele tu, lakini yuko peace kabisa, wako fresh na Sasha, yani wanaishi fresh, na ndio maana baada ya kutambulishwa Clamvevo akasema nimewaota kwenye ndoto, na Zumba akamuuliza umetuota vipi? Akasema nimesahau. Kozi tunajua kuwa Clamvevo ni mmoja kati ya watu ambao wanasahau sana, yeye na baba yake. Kwa hiyo yale yote yalikuwa ni ndoto, japokuwa aliota kwa muda mrefu, na akamwambia Zumba kuwa nimesahau kile kitu ambacho nilikuwa nimewaota. Ebana, ni noma sana. Ebana, mimi nisiwe na mengi sana, lakini nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. It means hampitwi na video zetu. Lakini nichukue pia time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Jina langu ni Shafii Da Honest na ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter. So hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinoma noma. Ebana, call me Mr Updates. Ebana, mimi ngoja ni sign out muda huu, till next time, bye bye.